Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zako. Kisha hii itakuwa ishara kwao ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selasi. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiri habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Mwaloni wa Baroni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja atachukua wanambuzi watatu, na mwingine atachukua mikate mitatu, na mwingine atachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakutukia. Fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Haleluya. Hapa tunaona habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ameenda kutafuta punda wa baba yake ambao walikuwa wamepotea. Lakini akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Samueli. Alipokutana na Nabii Samueli akaweza kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nini kilitokea baada ya Sauli ambaye alikwenda kwa Samueli ili aambiwe punda waliopotea, kwamba punda waliopotea wako sehemu fulani. Alikuwa anaenda kumuuliza nabii, punda wetu wamepotea, tutawaona wapi? Lakini baada ya kufika pale, nabii anamwambia, sikiliza wewe Sauli, Mungu amekutia mafuta uwe mfalme. Akachukua chupa ya mafuta ya mzeituni akayamimina juu ya kichwa cha nani? Cha Sauli. Alafu akaanza kumtabiria akamwambia, kwa sababu Bwana amekupaka mafuta uwe mfalme, utakapotoka hapa utakutana na watu. Watu hao wameshika mbuzi na mikate watakupatia, utakula. Lakini baada ya hapo pia utaenda mbele, utakutana na manabii wanatabiri, na wewe utaanza kutabiri. Na hao watu utakaokutana nao watakuambia ya kwamba baba yako ana wale punda waliopotea ameshawapata, lakini sasa anafikiri juu yako, na wewe utatabiri pamoja na manabii hao. Sasa sikiliza, upako ulimsababisha Sauli kuwa mtu mwingine. Upako unamtoa mtu kwenye ngazi ya chini na kumweka mahali pa juu ghafla, ikiwa yule mtu amekuwa tayari kuupokea upako. Alikuwa anaenda kutafuta punda, alikuwa mtu wa kawaida, ghafla akawa mfalme. Upako utakupandisha juu. Nasema upako utakupandisha juu. Lakini si hivyo tu, upako utakuonyesha baraka zako zilizopotea ziko wapi, ili uzifuate zikusaidie kwenye maisha yako. Upako utakuonyesha baraka zako mahali zilipo. Unakuta miaka yote unahangaika, sijui nifanye biashara hii, sijui nifanye biashara hii, sijui nifanye biashara hii. Siku upako umekuja juu yako, utakukamata wenyewe, utakuongoza kwenye biashara itakayoleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Utaacha kubabaika babaika. Tatizo ni kwamba hujampa Mungu nafasi ya moyo wako. Unajua hata tunapozungumza habari za upako ni kitu cha ndani sana. Ni kitu cha ndani sana. Ni nguvu iwezeshayo. Ni nguvu inayofanya mambo ya ajabu.
Nikupe mfano, hao watu wa mataifa hao wasiomjua Mungu, wapagani wanaotumia madawa na uganga, wanafanya biashara. Umeshawahi kuona maduka yao? Wengine wanatumia uchawi kwenye yale maduka, wanatumia upako wa nguvu za giza kuwavuta wateja kwenye maduka yao, kuwafanya wakubalike kwenye biashara zao, kuwafanya wauze kwenye maduka yao. Sasa mtu ambaye umemjua Kristo, upako ni Roho Mtakatifu, ukija juu yako utakusababisha biashara yako iende, utakusababisha kazi yako iende. Sasa ninapokufundisha lazima uelewe na kufundisha nini. Sijui mnanielewa? Ningekuwa na watu wanaonielewa maana yake saa hizi pangekuwa hapatoshi. Mnanielewa nyinyi kweli?